Kukuwa single mom si vizuri.
Mhm.
Kuna kuzeeka.
Mhm.
Na hapo kwa kuzeeka, utatamani ukuwe na mtu karibu yako na hautapata. If you are not financial stable, kitu ya kwanza, utakuwa na shida sana.
Mhm. Masala kheri, mpenzi mtazamaji wa runinga unaoienzi, runinga ambayo kwamba inakuenzi na kukupenda daima dawamu, na ndio maana imekuwa kipaumbele kuhakikisha tu kipaji ulicho nacho kinapata shamba zuri la kuweza kumeza mbegu yake hatimaye kukua na kuwa matunda. Hii ni TMTV na hiki ni kipindi cha Rasharasha Wasanii na mimi hapa Jumbe Ali, na leo kama kawaida katika kipindi hiki lazima tuwe na kipaji ambacho kwamba tunakipatia mahali kwa kuweza kufunguka ya rohoni, kufunguka ya moyoni, kuweza kuelezea safari yake ya mziki, vipi alivyoanzia, changamoto anazopitia na ni maombi gani ambayo kwamba anaomba kutoka kwa watazamaji, mashabiki zake na dunia nzima na Kenya kwa jumla. Lakini kabla tuanze mazungumzo haya ya msanii ndani ya nyumba, twende madukani. Tukirudi tutaweza kusema mzima mzima katika kipindi hiki cha Rasharasha. Mimi Jumbe Ali, zidi kutegea.
TMTM. Kwale, Mombasa, Kilifi, Nakuru, Eldoret, Kakamega, Kisumu, Naivasha. Tunatazama TMTV Media House.
Karibu tena mpenzi mtazamaji wa runinga ya TMTV, ikiwa kama nilivyokutaarifu awali, leo kwenye Mapenzi Kivulini na Jumbe Ali tutakuwa tunadadavua suala ambalo kwamba litageuza mpenzi kivulini hadi mapenzi juani, kwa kuwa tuko na mada kabambe ambayo kwamba tutakuwa tunaongelea na mwenzangu hapa ambayo kwamba ni mshauri nasaha katika masuala ya ndoa. Naomba ujitambulishe mwenzangu.
Majina naitwa Sheila Odhiambo. Mi ni mshauri nasaha kwenye ndoa.
Mhm. Ni kwa nini ama ni sababu gani ambazo kwamba zinapelekea kukithiri ama kuongezeka kwa masuala ya wanawake kuwa masingle mom? Kwa pamoja. Kwa hiyo tuongelea swala hili la kwa nini wanawake wengi wanaachwa na watoto na waume kutoroka. Je, ni sababu gani ambazo kwamba zinapelekea hadi ifikie katika hali hii? Sijui unaweza kusema vipi dadangu Sheila?
Ndoa ni kitu lazima ukuwe ready, ukuwe tayari kwa sababu kuingia hapo ndani si mchezo ama rehearsal game.
Mhm. Mhm.
Ukiingia kuna kupanda, kuna kushuka. Kitu ya pili, kuingia kwa ndoa lazima ujue ni nani uko na yeye.
Mhm.
Sasa nikisema pia pressure kwa sasa, wanawake na wanaume kwa ujumla tunapatana hatujuani na tunaamua tu tunapendana na tunaanza kuishi.
Mhm.
Kabla haujanijua tabia yangu vizuri, ushafika kwa ndoa.
Mhm.
Ambapo inafika hapo ndani, ukinijua sasa tabia yangu, unagundua kumbe mimi si mzuri.
Mhm. Kwa hiyo unasema kuwa kabla watu waingie katika swala zima la ndoa, lazima wachujane, wajuane vizuri.
Ndiyo.
Usikurupuke kuoa mtu tu ama kuolewa na mtu ambaye kwamba humjui vizuri.
Yeah. Na pressure ya kwanza, age, unaangalia umri, unataka kuolewa ama uoe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kitu ya pili, kuna wale wanaambiwa kwao, olewa, pressure ya kwenu.
Mhm.
Kitu ya tatu, kuna tu ile tamaa.
Ya acha niolewe.
Acha tu niolewe na hii mwanaume anasema huyu mwanamke ni mzuri, siwezi kaa bila yeye. Unaona ile tamaa juu hautaki kumjua.
Mhm.
We unataka uonekane
Umevaa veil, umepostiwa.
uko na bibi, uko na watoto. Ushaona mtu ako tu na familia lakini hajui maana ya family. Sasa hiyo ndo pressure. Aitwe tu husband na kuna ule ameingia aitwe tu mimi ni bibi ya fulani.
Wife. Mhm.
Hiyo ndo pressure.
Kwa hiyo kuna ile mtu anataka kuolewa tu sifa, lakini kama ulivyosema hajajua maana ya ndoa wala hajajua maana ya kuwa na family.
Sifa, yeah. Hajajua.
Kwa hiyo hilo linapelekea kuwa watu wengi wanaolewa tu after a while wanajua kumbe huyu si yeye tarajia.
Yeah.
Ndio maana ndoa inavunjika, pengine after watu wawili wame.
Mwaka mmoja, miaka mbili, tatu, ati hata si venye nilikuwa najua. Wewe ulikuwa watarajia kuona nini kwa ndoa?
Mhm.
Wewe ulikuwa wataka nini hapo ndani? Unajua kuolewa, kaa chini muongee na mkuwe na mipangilio.
Mhm.
Kwa kizungu tunasema marry your friend.
Marry your friend.
Hiyo kitu ni mzuri sana.
Mhm.
Watu wanachukulia ni kitu ya upuzi, lakini marry your friend, oa mtu amekuwa rafiki Kwanza mumejuana, anajua kama mimi Sheila. Sheila ni kiburi, hasikii, ni mtundu yani, but umempenda hivyo. Si nifike kwa ndoa ndani ndio useme mimi ni mbaya.
Hivyo. Ah, kumbe uko hivi.
Sasa you should be friends first ndio ufike hapo kwa ndoa. Kwa ndoa ni kujipanga, ni step by step. Mkioana wa kwanza, kwa mwezi wa kwanza mpaka tuseme miezi mwaka, bado mko na utoto. Tuko na ile mchezo kwa nyumba, we are not parents. Tukishakuwa wazazi, kuna vitu lazima tukubali na zimebadilika. Lazima. So lazima tukubali. Sheila ashakuwa mzazi, wewe ushakuwa mzazi. Unasikia? Sa ile utoto yenye tulikuwa nayo inafaa ipungue, tushughulikie mtoto. Sasa unapata mmoja haja accept kukuwa parent.
You have to.
Unapata mimi nimekubali kukuwa mama, wewe bado unataka kukuwa kijana.
Hiyo point ni muhimu sana. Ehe.
Wewe unataka kuwa kijana, mimi nimekuwa mama. So unapata kwa nyumba, mi nakwambia okay, maybe tunaitananga babe, nataka kitu fulani ya mtoi, hii wiki naenda clinic every month. Babe, sita manage kuingia job juu mtoto ni mgonjwa, nimeanza kupoteza kampani yako. Na inafaa ukubali niko mzazi juu ninafaa kuchunga mtoto wetu.
Kweli.
Na wewe pia unafaa pia ukubali ushakuwa baba, pia wewe unisupport unipatie hiyo time. Kama ni hiyo clinic hata pia si unaweza request kama umeajiriwa, omba ruhusa kazini pia unisaidie kupeleka mtoto ndio tujenge ile uhusiano. Lakini we kama hujakubali, utaniwachia majukumu na hapo mimi pia naboeka, naona umeanza kuniignore, ile urafiki inapungua, ile
The closeness plus the communication mtoto.
inaanza kupungua, mimi narudi kwa mtoto, hapo ndio tunawachana sasa.
Na pengine kwa wengine watasema kuwa mimi nimetulia, umeona, lakini vile huyu ana kazi yake na mimi na kazi yangu, ama pengine mtoto amezaliwa, mama attention kubwa imeenda kwa mtoto, mimi natoka kazini hanihudumii, napiga pasi mwenyewe pengine, ama nafua mwenyewe, nafanya kila kitu mwenyewe. Je, hii inachangia vipi katika kufanya watu watengane katika ndoa zao?
Sa kwa attention ni wewe kwanza ukubali mtoto wako. Kuna kitu hapo watu hawaelewi. Kubali mmeongezeka. Na huyu mwenye ameongezeka kwanza ndiye anafaa kuangaliwa sana kushinda sisi venye tulikuwa wawili. Sasa wewe kubali kunisupport na mimi nikusupport. Kuna wanaume huku nje ama kuna wanawake tuseme in general mnasapotiana. Hutawahi sikia kuna shida ati huyu haongei na mwenzake, amefocus na mtoto, huyu pia anaboeka. Hapana. As long as umenisupport. Unaangalia shida yangu iko wapi? Si ni mtoto. Huyu mtoto amefanya nimeshindwa maybe kumaintain, kukusavia chakula nini, tunafaa kuongeza nini kwa nyumba at least ndio usione nimekuacha sana, maybe nahitaji house girl. Kitu ya kwanza mtu wa kunisaidia, ndio pia nipate time yako, mtu wa kukaa na mtoto akuwe karibu, mimi nitashughulikia mtoto, wewe pia ukiingia nafaa kushughulikia kama mume wangu. Lakini kama you are not going to support me, huwezi expect nitadeal na huyo mtoto na pia nikupee wewe attention full. Haiwezi. Lazima unisupport na pia mimi nitakusupport.
Nimekuelewa na nimekuona. Swali lingine dadangu Sheila, kuna fikra ama kuna dhana kuwa wasichana wengi, si wanawake, wasichana wengi wanapenda kuzaa na waume wenye pesa, umeona, alafu wanaachana nao kimakusudi ili mwanamume iwe baada ya kuachana na mtoto wako, you have to give me upkeep money ndio niweze kuishi vizuri. Je, hii nalichukulia? Lakini kabla ujibu, tuna mapumzikoni, tukirudi tutaweza kuzama kwa swala hili. Je, wanawake wengine wanachukulia watoto kama kitega uchumi au la? Zidi kutegea.
TM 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 Kwale, Mombasa, Kilifi, Nakuru, Eldoret, Kakamega, Kisumu, Naivasha. Tunatazama TMtv Media House.
Kabla tuende mapumzikoni, ilikuwa tumemuuliza dada yetu Sheila, mshauri wetu, kuwa je, wasichana wengi wanachukua watoto kama kitega uchumi?
Kukuwa single mom si vizuri. Kuna kuzeeka. Na hapo kwa kuzeeka, utatamani ukuwe na mtu karibu yako na hautapata. So kukuwa single mom, sidhani kama naweza praise kitu kama hiyo. Kuwa independent hata kwa nyumba yako na bwana yako, you are independent, saidianeni. Ukuwe tajiri kushinda bwana yako, msaidie tu, mimi sioni kama ni makosa. We msaidie, hata kama watakusema huku nje unasaidia mme wako hana pesa, afadhali kuwa na bwana yako kwa nyumba, Na uko independent na umsaidiane na mkuwe na huyo mtoto sawa. Than kutoka nje ukuwe na huyo mtoto, ukuwe na mtoto mmoja ama wawili, ukifika 35 utaanza kutaka kila mtu. Vijana wadogo huku utawataka. Na saa hizo huna pesa ya kuwaweka.
Acha
Itabidi ukuwe humble.
kwanza itakuwa huna pesa na pia look imeenda.
Na umri unaenda.
Kwa hiyo kikubwa ehe.
Uko na watoto. Kwanza, kitu ya kwanza uko na watoto hawana, okay, maybe umewaambia vitu mingi kuhusu baba zao, watoto wako wanakujua wewe, umewasomesha, hatukatai, wamekuwa wakubwa.
Mhm. Baba zao. Mhm. Mhm.
Kitu ya kwanza umeharibu mentality ya watoto, watakuwa wanaona afadhali mtu kuwa single.
Mhm. Mhm.
Kitu ya pili, miaka inaenda, utafika at 40, huna pesa, huna anything, unataka kukuwa na mtu kwa nyumba, pia ukuwe bibi ya fulani, una boma yako.
Mhm. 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 Mhm.
Hata kwanza unachukianga kurent kwa mtu, unalipa rent na uko at 40 years, hata una bwana anakwambia niko na plot hapa mama, tukajenge, hakuna.
Mhm.
Juu miaka imeenda, utawaka hadi hivyo utakufia kwa plot.
Mhm.
Je, ulikuwa na zile I'm happy, I'm single mother. Ni ya muda tu, hiyo ni ya 20 years to 30.
Mhm. Mhm.
Ikifika 30 jipange, tafuta mtu, kaa chini ya maskini ama tajiri, mjipange.
Tukirudi tutazidi kudadavua zaidi na kuchambua suala hili la single mom. Tukirudi tutakuwa tunaangalia, je, baada ya talaka kutokea ni nani ana haki zaidi ya kuishi na watoto, ni baba au ni mama? Zidi kutegea.
TMTM. Kwale, Mombasa, Kilifi, Nakuru, Eldoret, Kakamega, Kisumu, Naivasha. Tunatazama TMTV Media House.
Karibu tena mpenzi mtazamaji, tukamilishe kipindi hichi cha Mapenzi Kivulini. Kabla kwa tuondoke, tumuulize, je, pindi talaka inapotokea ama pindi farakano inapotokea, ni nani hasa anafaa achukue jukumu la kuwalea watoto, yaani aende nao, ni mama ama ni baba?
Kwa hilo swali umeuliza, naweza kujibu inategemea watoto wako na umri gani.
Mhm.
Kuna ule mdogo kabisa ataenda na mama, na kuna hawa wakubwa.
Mhm. Mhm.
Sasa ikifika kwa hawa watoto wenye wamekuwa kidogo, wanasoma nini, mi naona watoto kuenda na mama wala baba, wataenda na mama, lakini si kuwalea kwa miaka yote.
Mhm. Mhm.
Akae na watoto ile tuseme, unaona venye maisha ya wazungu wako weekends, baba ya watoto akuje achukue watoto asome kabisa.
Mhm. Mhm.
Unajua nikilea mtoto wangu nikimzaa kwa saizi, tuko mimi na mme wangu kwa nyumba. Huyu mtoto afike miaka 8, baba ameanza kujua tabia ya mtoto, mama ameanza kujua tabia ya mtoto.
Mhm.
Tukiwachana kwa hiyo miaka 8, nikienda na mtoto wangu mwaka mmoja, nikikurudishia utanotice kuna kitu imebadilika.
Mhm.
Ndio nasema afadhali, si haki ati niende na watoto wangu mpaka 18 years venye ilikuanga kitambo.
Mhm.
Akirudi ndio kuna unasikia kwa maisha ya kitambo watoto walikuwa wanaenda ati hata kotini wanasema ati after 18 years ndio mtoto alelewe na baba.
Mhm.
Lakini huyo mtoto siku utapea baba penye amelelewa kule, hata huyo baba hatamweza.
Mhm.
Anamsaidia tu juu ako ni baba na amechukua mtoto. But kenye inatakikana ni mtoto kama ameenda na mama na ni mdogo, akae kama mnaelewana nyinyi, kaeni chini, issue zenu zisifanye watoto waone baba yao alikuwa mbaya ama mama alikuwa mbaya.
Watenganishwe pia
Pea mama watoto wiki 2 akae nao waende shule, lakini panga kama Friday moja, mwambie watoto wakitoka shule, I need to take my kids.
na kuja kuwapika.
Aya, kwa watoto wenye wako boarding school, wakishakuwa boarding school, wakifunga hii term wacha wakae kwa mama yao, next term wacha waende kwa baba yao. At least kuna mzazi atasoma huyu analea watoto vizuri. Sheila ameanza kuharibu watoto. Juu mtoto haezi ficha, atakwambia daddy, mami aliniambia wewe hata una au kwangi baba yangu.
Mhm. Mhm.
Utafanya aje? Aya, kama ni baba atakuja ambie mami, hata daddy alisema unakuanga kiburi already, huyu mtu anafanya kukutenganisha na watoto. Sasa at least hakuna mambo ya kulea watoto at 18 years kwa kina mama ndio mtoto achukuliwe.
Mhm.
Equally after 2 weeks chukua watoto kaa nao. After 2 weeks chukua watoto. If it's boarding school hii term wakifunga kama ni wiki 2 kaa nao baba. Tutaki kujua umeoa, be open kwa huyo mwenye umeoa wa pili, ni watoto wangu wakifunga shule.
Ah, wakuje.
Wewe penye umeolewa pia mwenye amekuoa Watoto wangu wako mahali fulani, wakifunga shule waendi kwa baba yao, wanakuja. At least ndio tulea watoto, hata kama tuko kando tunawalea na wanajua.
So the custodian of the children will depend with the age ya kwanza. Kama ni wadogo sana wanaenda kwa mama, lakini once they grow baba anaanza kuwa at least kuwaleta karibu.
Yeah.
Kikubwa, swali la mwisho ama probably mwisho mwisho ni kuwa ni changamoto gani ambazo kwamba zinawapitikia ma single mom?
He, nyingi sana.
Tajie kama tano hivi ama tatu due to time.
Single mom, kitu ya kwanza, if you are not financial stable, kitu ya kwanza utakuwa na shida sana. Kitu ya pili, huyu mtoto venye unaenda kumlea akikua, ataanza kukuuliza anataka baba yake. Na saa hiyo baba mwenyewe hamuongei, hamfanyi chochote.
Yuko diaspora.
Sasa sijui hapo utajibu mtoto nini. Kitu ya tatu, kama ni single mom ama dad, kuna hii shida inatokea kwa una feel like uko na hisia na mtu, to introduce your kids to someone else. Hiyo kitu ina shida sana. Kitu ya kwanza umewaintroduce kwa wa kwanza, akikuacha utafanya nini? Wa pili pia utawaintroduce. Hiyo ndio challenge. Unashindwa hata kufall in love kwa mtu mwingine because hujui kama atakucheat ama ako straight na wewe, hujui.
Then you think about your children watareact vipi?
Sasa watoto wangu wata act aje because nataka huu mtu akuje akuwe karibu na mimi na watoto wako wapi? Hiyo ni challenge ya tatu. You are not open, you will not fall in love. Kitu ya nne, hapo penye watoto sasa washakuwa, kuambia ukweli what really happened. Ndio maana niko na nyinyi ama ndio maana wako na baba yao. Unaona? Sasa inakuwa ngumu sana.
Enyewe hapo.
Kila mtu analea mtoto wake na kila age mtoto ana change. Sasa unashindwa huyu, mimi ndio nilikuwa gaidi kwa hiyo ndoa. Mimi nitaambia watoto mimi ndio nilipiga baba yao ndio ikatoka. Huyu mtoto atakuwa sasa akishakuwa akikuuliza mama nini ili happen ndio ukatoka kwa dad, utasema ulipigana.
Mhm.
Ama wewe ndio ulikuwa una cheat, utasema baba yako alinipata na mtu.
Enyewe
Ni ngumu sana. Hawa single mama anatuchekea tu huku kutudanganya, lakini usiku wanalia.
deep usiku analia, na hakuna kilio kibaya kama kilio cha nafsi na moyo.
They cry. Analia. Hawa watoto nitawafanya, watoto wangu nitawafanya aje?
Machozi tu akiwa unasikia moyoni unaungua kweli.
Kama ni mtoto wa kiume, hauna pa kumpeleka. Baba maybe alikataa na akakuwa kiburi akasema mimi venye umeenda na sikutaki na sitaki hao watoto, na akakutoka kabisa. Huyu mtoto amekuwa huko unaenda kumlipia pia rent. Saa hizo you are not working vizuri, hauna pesa, maisha ya sasa pesa hakuna. Ni utafute, yani utafute kabisa. Huyo mtoto ukwenda kumfanyia nini na ni wa kiume?
Enyewe situation ya
Single mother cries out here. Wanalia. Na sasa shida ni kwamba hawasemi ukweli. Mimi kama niko single, I'm ready to marry. Mimi niko tu tayari ku fall in love. Mimi sina muda wa kuanza kulia kwa bedroom peke yangu. Siwezi, nafaa nilie nipembelezwe. Siwezi kabisa, siwezi. Siwezi furahisha watu kwa ati I'm single mama, usiku naanza kujipembeleza na pillow kwa nyumba, siwezi.
Kwa kumalizia tu Sheila, naomba face the camera, give a very concrete advice to all women in marriage, ama ambao kwamba wana wapenzi wao, ambao kwamba wana watoto. Just a simple advice ambao kwamba wataielewa na wataifanya kazi. Face the camera, waambie tu.
Okay, watazamaji, nawaambia hivi, wenye mmeolewa mko kwa ndoa, ndoa ni tough, but kwa hiyo toughness, baki tu hapo, mtu asikudanganye. Wacha hizi story wanakuambia ati ndoa ni machozi. Hakuna machozi. Amka, tengeneza ndoa yako mwenyewe, usisikize mtu yoyote. Na wenye mko huku nje, kaa ukijua hakuna starehe kwa single mother. If you are single mother, najua mnasikia sijui alinifanya alinifanyia. Just forgive, move on, tafuta mtu, ukae chini utulie na ukuwe na maisha yako mzuri. Na wenye hamjakuwa single na mko tu na wapenzi, first lazima akuwe rafiki yako kwanza, umjue, akujue, ajue wewe ni gaidi, unakunywa pombe, mnazi unapita nayo, akikuweka kwa ndoa ajue ako na gaidi.
Gaidi.
Unavuta bangi sawa, bwana yako ujulikane, bwana yangu ni mwizi, ni mtundu huku nje, ni mchokozi, lakini nimempenda hivyo, ndio muoane. Lakini kama hiyo hamwezi, sijui mtafanya aje huku nje, mtaendelea kukua single, mtaendelea kuzaa na mtaendelea mkililia okay, wamama mtaendelea kutafuta vijana wadogo kama kwa sasa, na vijana mtaendelea kutafuta wamama wakubwa venye wako kwa wingi.
Sasa kila mtu atengeneze mahali pake vizuri.
Asante sana Sheila. Kikubwa pia mtazamaji ni kuwa cha kwanza, make sure you marry your type. Kama wewe ni kwenda kanisani na msikitini, find your type in church or in the mosque. Na kama wewe ni mlevi, make sure you go to bar, take your
Kesha kesha mpaka klabu ikianza kufagiliwa, tafuta bag, Utapata
chukua urudi naye. Marry your type. Pili, ndoa si machozi. Ndoa is a mutual agreement, a mutual feeling whereby both two parties enjoy. Si lazima si eti mmoja huyu acheka, huyu anaumia. Ati ndoa ni mavumilivu, for better for worse.
Worse.
For better, for better.
Wote Aje. Niamke nikuambie twende shamba, twende.
Twende.
Hakuna hardness hapo.
Exactly.
As long as you support me, sioni kama kuna hardness.
Kwa kumalizia, mpenzi mtazamaji, tuwe makini na ndoa zetu. Ndoa ni suhuba, ndoa ni urafiki, na urafiki hufa. Kikubwa, kuwa makini unayemuoa. Pili, kama we ni single mom, usijidai kuwa una enjoy life hali ya kuwa unaumia. Open up, usife na depression. Depression is real, depression is there. Kuwa makini na take care whoever you are dating with. Hii ilikuwa ni Mapenzi Kivulini na mwenzangu Na mimi Jumbe A.
Sheila Odhiambo.
Nawatakia wakati mwema na mbaki salama, mzidi kuenjoy vipindi vyetu. Maasalama.
TM, TM, Kwale, Mombasa, Kilifi, Nakuru, Eldoret, Kakamega, Kisumu, Naivasha. Tunatazama TMTV Media House. TMTM. Thank you for watching TMTV Media House. Don't forget to subscribe.